Jamani, habari. Leo tupo kwenye darasa la ususi kwa awamu nyingine. Tupo na wanafunzi wetu wa face makeup kama mnavyoona. Leo wapo sasa katika practical ya kichwa kizima, wanasuka nywele zao. Na hapa tupo na dada Amina ambaye tayari jamani, hapo awali alishakuja akajitambulisha, akasuka nywele fulani. Leo anasuka nywele aina ya eboebo kama mnavyoona. Amemsuka mrembo wake huyo hapo dada Fei. Wanasukana wenyewe jamani, kaebo kake kamechongoka vizuri, kaebo katamu kweli kama mnavyokiona jamani. Hayo ni mambo ya face makeup. Sasa naomba tumsikilize yeye mwenyewe jamani, atajitambulisha na atatupa historia yake kwa ufupi tangu alipokuja hapa face makeup mpaka sasa hivi, ana muda gani na mafanikio gani ambayo ameyapata. Dada Amina, tunakukaribisha.
Kwa jina naitwa Amina, kama madam alivyosema, mimi ni mwanafunzi wa Faith Makeup. Nimekuja kwa ajili ya mafunzo full course. Pia nilikuwa sijui kusuka yeboyebo, lakini leo na practice kama hivi kichwa kizima. Namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru pia na madamu wangu kunitoa mbali. Kwa hiyo jamani, wateja kina nani wote, msijali, mmepata fundi. Karibuni sana, mafunzo bado yapo. Asanteni.
Haya, tunashukuru dada Amina, kama mlivyomsikia, anaendelea mwenyewe kusuka eboebo yake, anawakaribisha wote ambao wanataka kujifunza, na pia anapoenda anawakaribisha kwamba fundi tayari ameshapatikana huko alikotoka huko. Kwa tunaamini kwamba tushazalisha fundi, tumezalisha kipaji kingine kutoka Face Makeup. Sasa tuhamie upande wa pili, kuna mwingine hapa, kuna dada Monica mwenyewe leo ana practice yebo faster ya njia tatu, kichwa kizima kama mnavyoiona yebo yake hiyo hapo. Ni yebo faster ya njia tatu, msusi anaitwa Monica na msukwaji dada yetu anaitwa Mwana. Tumsikilize dada Monica kwa historia yake tu kwa ufupi, alipokuja face makeup mpaka sasa hivi, uwezo wake ulipofikia. Dada Monica, karibu.
Kwa jina naitwa Monica, nimekuja Face Makeup kwa ajili ya kujifunza. Na mwezi mmoja na nimekuja sijui kitu chochote, lakini nashukuru Mungu na madam, na sasa hivi naweza kusuka hadi Ebo Faster. Karibuni kwa wanaitaka kujifunza, wanaotaka kusuka, karibuni sana.
Haya, kama mlivyowasikia, nafikiri tutaendelea kuleta wengine na wengine. Leo tulikuwa na hawa wawili, tumeanza practical za kichwa kizima. Sasa mtaziona na mtaona mafunzo yetu yalipofikia. Wanafunzi wetu wameiva. Tumeshazalisha vipaji kama mlivyoviona hapo na vingine vinaendelea kuja. Darasa letu sasa limechangamka, wanafunzi wako vizuri. Tuonane kwenye video inayofuata.